Mimi kama mzazi ambaye niko mitaa ya Ngome, kwa kweli tunasema inawezekana sio mtu wa Ngome, inaonekana labda ni mtu wa pembeni, hatujalielewa hiyo. Ila sasa natoa wito kwa wazazi, mabinti, tunaomba kwa tukio hili ambalo linafanyika, kama mzazi mimi kwa kweli nalilaani sana. Naomba kwa kweli tushirikiane kwa lolote, atakayeonekana dampo usiku akamatwe.
Ya matukio yamekuwa yakitokea, lakini kwa sasa hivi yamekuwa yako kwa uchache ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwa sababu baada ya hapo tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali na maeneo mbalimbali kupitia mikutano yetu ya mitaa, kwa kwamba kama kuna mtu anakuona na changamoto yoyote, ni vyema angeomba msaada kuliko ni kufanya kitu ambacho amekifanya cha kuweza kuzaa mtoto na kumtupa. Na changamoto kubwa huku pia, yani watu wanapokuwa wanahisi, sehemu kubwa watu wanahisia sana hawa wanafunzi ambao wako mavyuoni.
Hali ya tukio kweli inasikitisha, kwa sababu ni kweli tumekiona kiumbe pale wakati polisi wanakiandaa vizuri, kweli ina masikitisho. Kiumbe kile nafikiri ni cha kiume. Sio mzazi sana, lakini tuseme hivi ilibakia miezi michache sana, inawezekana hata miezi miwili au mmoja, kwa sababu kiumbe ukiona kiumbe kimeanza kuonyesha maumbile, miguu nini nini, kichwa vipi, maana yake ilikuwa kiko ukingoni. Kwanza hapa katikati ni kama haya matukio yalikuwa yamepoa, kwa sababu mwanzo si miaka mitatu minne ya nyuma kweli kumekuwa kuna matukio mfululizo, lakini tukawa tumeweka mkakati ya kwamba kuwakemea na ufuatiliaji mdogo hapa na pale ukawa umetulia. Sasa tunashangaa kuona tena matukio haya linajitaka kujirudia tena. Sasa basi, kama mimi mwenyekiti wa mtaa nitaitisha mkutano na kuwaeleza wananchi wenye tabia hizi waache. Lakini katika mtaa wangu tuna watu wa soko ambao wanakuja na kutoka, lakini tuna wananchi, kuna wanachuo ambao wamepanga katika mtaa wangu. Kwa kweli tutajitahidi kufikisha ujumbe, lakini kama serikali ya mtaa tutahakikisha tunaona tunafuatilia vipi, kama polisi walivyotuagiza kwamba tutakapomtuhumu mtu tutoe taarifa kwa haraka, kwa sababu hiki ni kiumbe, ni kama mtu amezaa au amejifungua, Kiswahili safi, si ndio? Kwa hiyo kama yupo na wananchi, uzuri wananchi wana ushirikiano, watakapomwona mtu kidogo amekaa na maumivu pasipo na sababu, watatoa taarifa kwangu mwenyekiti, aidha kwa wajumbe, na sisi tutaona tunashughulika nao vipi na tutatoa taarifa polisi.
88.5 Shamba FM.